Wa Elimu Profesa George Magoha amewaamuru walimu wakuu wa shule kuwasajili wanafunzi pekee waliotengewa nafasi katika shule zao husika, huku akiwatahadharisha dhidi ya kukaidi amri hiyo. Akifuatilia shughuli inayoendelea ya kuteua wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu, Magoha alisema wazazi hawafai kuzingatia zaidi hali ya shule.
Jumamosi asubuhi na waziri wa elimu Profesa George Magoha anazuru shule ya upili ya wasichana ya Kisumu kufuatilia shughuli inayoendelea kuwateua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza. Profesa Magoha alisikitika kutokana na kile alichokitaja kuwa mazoea ya wazazi kupendekeza zaidi shule fulani na kuamuru walimu wakuu kuwasajili wanafunzi pekee waliotengewa nafasi katika shule zao husika.
The issue of changing schools now should stop. The children should go to schools where they have been placed, unless there are special circumstances like medical or others that we can palpate.
Profesa Magoha alisema matokeo mema ya wanafunzi hayategemei hali ya shule bali yanategemea tabia na bidii ya wanafunzi masomoni. Magoha amewatahadharisha wazazi dhidi ya kuvuruga mpango wa serikali wa kuteua wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
If you are a middle class and you are not happy with where your child has been taken, please take your child to a private school and pay school fees for him or her there. Stop trying to destabilize the government system, which is actually very efficient. For the parents who don't have enough money, send your child with the money that you have as you look for the rest of the money.
Wakati huo waziri aliwaamuru walimu wakuu kuwasajili wanafunzi kwa mitihani ijayo ya kitaifa katika muda wa wiki moja ijayo, akisema muda unayoyoma. Na huku serikali ya kaunti ya Kisumu ikipendekeza kuhamisha shule ya upili ya wavulana ya Kisumu mbali na katikati ya jiji la Kisumu, Magoha amesema mipango hiyo ni sharti itekelezwe kulingana na taratibu zilizowekwa.
As we are now, every Kenyan school is as safe as you can imagine where it is. If there's an issue, when it comes to our place, we shall even take it to public participation. For example, if you want to relocate a school anywhere else, you will have to ask the people there. This government is not a dictatorial government. We are a government of the people by the people. So don't scare my children.